Mwana wa Daudi, nakwambia mwana wa Daudi alisimamisha msafara, akageuka akasema, nani anataka huruma zangu? Nani anataka huruma zangu? Ropokosekita. Ni huruma za Mungu, ni huruma za Mungu. Si kwamba umestahili sana ndio maana uko ilivyo, sio kwamba umetenda matendo mazuri sana ndio maana umefanyiwa hayo uliyofanyiwa. Mbona unalaumu? Mbona unanung'unika? Mbona unalalamika? Omba rehema, omba rehema, omba rehema. Ni rehema za Mungu kwamba hatuangamii. Umeamka leo, ni huruma za Mungu. Ungejua walichotaka kukufanya, ungejua mipango waliokuwa nayo. Oh, rebe setene mesindo lopoko sakata. Akina Petro walikuwa wanamwambia yule kipofu, nyamaza, unamsumbua mwalimu, nyamaza. Kuna watu wanakunyamazisha, kuna watu wanataka wakuzime kabisa, kuna watu hawataki usikike. Nakwambia ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema, ita rehema. Ropoko sakata. Maagano yanavunjika mbele ya rehema, maagano yanavunjika, maneno aliyokutamkia nasema yanaondoka. Riboboboboboboromosa. Rehema itawafanya waliokuwa wanakuzuia waanze kusema, nenda, anakuita, nenda, anakuita, nenda, anakuita. Rehema itakutoa kwenye mateso unayopitia. Nenda mbele za Bwana. Kuna maagano yameshikiliwa, kuna mikataba imekushikilia, lakini rehema, rehema, rehema inakutoa, rehema inakutoa, rehema inakutoa. Atana mandorowo sakata tene mesine remese tete tene rimo kopota rabra makasekete ribosa. Kazi ya makuhani ilikuwa ni kutangaza rehema, ni kutangaza rehema. Ropokosekete. Yesu alikuja akasema, nataka rehema, sio sadaka, nataka rehema. Ropokosekite nenda donomokosekita zibramondorobose teteneza. Kuna watu wanasema labda kwa sababu sijafanya hivi, labda kwa sababu sijafanya hivi ndio maana Mungu anifanyii hiki. Nakwambia huna kitu cha kumpa Mungu ili afanye kitu. Huna kitu cha kumpa Mungu ili afanye jambo. Ni rehema zake tu, ni rehema zake tu, ni rehema zake tu, ni rehema. Ropo satana mando ondorobosekete, unirehemu mwana wa Daudi. Mimi ni nani kusimama leo? Mimi ni nani? Ye Bwana, ye petinekelebe ropokoseketenida lomondorobokotenikata jemendorobokotenika. Kuna maagano mengi yalifanywa, kuna maagano mengi yaliwekwa ili niangamizwe. Nasema kuna mikataba mingi ilifanyika, kuna ajenda nyingi zilikaa, kuna vikao vingi vilikaa. Nasema kuzimu inauma meno kwa ajili yako. Nakwambia upo leo kama ulivyo, ni rehema za Mungu, ni rehema za Mungu. Ajali ile ingekupata, nakwambia wangekunyonga wewe usiku. Yule nyoka aliyetumwa na wachawi ilikuwa akumalize, lakini rehema zimekufanya uwepo leo. Rehema zimekupa second chance. Rehema, rehema, ribo sotonomosa rimondorobosakata. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Heri wenye rehema, maana watapata rehema. Kama kuna mtu yeyote amekukosea, mwachilie tu. Hata kama amekuudhi kiasi gani, mwachilie tu, mwachilie tu, maana ndipo mambo yako yatafunguka, ndipo mambo yako Achilia rehema, achilia rehema, waachilie hao uliowashika kwenye mioyo yako, hao uliowashikilia, hao waliokuumiza. Ripoko sakata, heri wenye rehema, maana watapata rehema. Ripoko seketeninda ondorobosa tenikalamanda yoboko sokopokoteninda ripo sondorobosete rimondorobosakatanaza zepetendikalamando yengerebeta ropoko sekete zemezemezidei enderebesa kapoto donomosendele tata ramakapoko sekete. Nataka rehema, sio sadaka. Nataka rehema, sio sadaka. Ropoko sekepete nikalamanda ropoko sekete nikalamanda. Na tukikaribie kiti cha rehema, na tukikaribie kiti cha rehema tupate neema ya kutusaidia wakati wa matatizo, tupate neema ya kutuvusha kupita katika mapito tunayopitia. Rimokopoko sekete. Ni Jumatatu nyingine, mwambie Mungu, Mungu ni rehemu, Mungu rehemu watoto wangu, Mungu rehemu wazazi wangu, rehemu familia yangu, rehemu Bwana, rehemu, rehemu mume, mke. Nasema omba rehema, tangaza rehema, tangaza rehema, tangaza rehema. Oh roboko sekita zepete nikalamanda ropromoko sekete tetenemeza zomotonokopota. Maisha yetu ni rehema za Mungu, maisha yetu ni rehema za Mungu. Ripoko sekapakatanika oh norobosekete nikatabatatatatanamando oh rimosokopotadikata. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Baba, kama sio wewe, oh, ningekuwa wapi? Yesu, umejawa na oh, na neema tele. Baba, umejawa na oh, na neema tele. Haleluya. Hebu tukae. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwamba ametupa wakati mwingine wa kuonana tena. Ni neema. Bwana asifiwe. Hebu tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Watu wa Rombo Manda wanawasalimia sana. Haleluya. Haleluya. Wamemuona Mungu na Mungu amefanya mambo ya ajabu. Na zote hizo ni kwa sababu ya sadaka zako, ni kwa sababu ya maombi yako. Ndiyo maana tumekwenda na tumerudi salama. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana watu wote ambao mlijitoa kwa sadaka zenu, mlijitoa kwa maombi yenu, mlipiga magoti na kuambia tumekuwa shwari, tumeenda vizuri, tumerudi salama. Na huduma ilikuwa ni nzuri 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 ajabu. Haleluya. Tumemwona Mungu akiwafungua watu wa kila aina. Bwana asifiwe. Mwaliko wa kwanza, kwa sababu huwa mizimu inasema tumetoka Rombo, tumetoka Rombo, tuko Rombo. Na nikasema jamani, tangazo, nimekuja mishonari, naomba mizimu, wachawi, waganga wa kienyeji mje sasa, mje sasa. Nikatangaza uwanjani pale, mje. Siku ya kwanza nikakuta hola. Nikasema njooni hata usiku, hamna shida. Mkiona kweupe ni mbaya, njooni usiku.
Kwambia tulikuwa timu zaidi ya watu 20. Wengine walienda wana mafua na vikohozi, ndio kwanza asubuhi wanaamka anajikuta amepona ni mzima. Nikasema wako wapi? Mbona tunatishana mjini? Mko wapi? Si mje sasa? Hakuna. Lakini siku ya pili kukawa na mmoja, nafikiri waliamua kuagiza nguvu toka Kenya. Unajua pale ni karibu na Kenya. Kaja mtu kavaa manguo ya ajabu. Tunatoka kwenye mkutano, wakamkuta wakati sisi tunaendelea kuomba. Kuna dada mmoja alikuwa ni mchawi. Alienda da akaingizwa kwenye mambo ya uchawi. Akawa amechorwa vitu vya ajabu. Sasa tunaomba naye, tunaomba naye mpaka usiku. Wengine waliowahi wakamkuta sasa mchawi analizunguka gari, analizunguka gari. Sasa hawakujua, walifikiri ni kichaa wa kawaida. Lakini mmoja akasema no, hii namba sio ya kawaida, njoo hapa. Walipoanza moto upite, wakakuta he, ndani amevaa nguo safi kabisa, huku nje ni matambara tambara. Anajifunua zaidi, wakakuta tunguli zimezunguka mwili mzima. Umetoka wapi? Amesema mimi nimetoka huko Ukambani, namtafuta mtumishi, namtafuta mtumishi. Kumbe salamu walizipata, lakini ni kwamba walikuwa wanashindwa kusogelea. Na huyu akaishia mahali mbali, sisi tuko mbali. Sasa tukupeleke kwa mtumishi. Akaanza kutimua mbio spidi kali, kimbiza, hawakumuona tena amepotelea wapi. Kwa hiyo walitutafuta na tukawaita, lakini hawajasogea hata nukta moja. Bwana asifiwe. Nakumbuka jambo moja wakati namuombea dada mmoja huyu alikuwa ni mchawi wa kupaa na ungo. Maana nilikaa naye nimetulia, nikasema hivi, ni kabinti ka miaka 18 kadogo. Kalipofunguliwa na kauliza, hivi mnapaaje na ungo sasa? Kwanza ungo ni kama hizi tunaopepetea mchele. Akasema ziko namna hiyo, lakini zenyewe zina rangi nyeusi. Nikasema sasa inakuwaje? Wakasema tunachukua damu za watu wale wanaosikiaga kizunguzungu wakiamka, alafu unaambiwa damu imepungua, imefika 4 saa hizi, inasoma 4, wakiangalia inapunguaje sijui. Wenzenu kumbe ili kuruka na ungo mafuta yake ni damu yako wewe. Nasema ona damu imepungua, sema wewe mchawi, rudisha, rudisha damu yangu. Ujue wamekupitia wanachukua. Anasema wengine tunachinja kabisa, mtu anaamka amekufa, tumechukua damu yote. Kwa hiyo damu ikikatikia njiani ule ungo unadondoka. Ni katoto kadogo kananieleza mambo ya ajabu sana. Kakasema kenyewe, nikamwambia uliingiaje kwenye uchawi? Sema nilikuwa na akili sana darasani. Sasa kuna mtoto mwenzangu alikuwa yeye anapata marks za chini. Akamwambia bibi yake, kuna mmoja huyu rafiki yangu, yeye ana akili mimi sina. Bibi sijui akampa vitu gani, akasema akanichanja na wembe hapa na kuna karama ka pembe tatu na kanukta na nini. Akasema tangu siku hiyo nikawa nikienda shuleni naanguka tu, na mwenzangu akawa anafanikiwa sana. Kakarudishwa kijijini. Unakuta mambo ya, ndio maana watu wanasema narudi kijijini. Yaani utafikiri kijijini ndio kwa watu walioshindwa. Na mchungaji mmoja nikamkuta kule akasema kweli nilikuwa nikiombea watu wakiokoka, wakifunguka, maana kanisa lilikuwa na watu wachache. Wakifunguka wanaenda mjini. Wakifunguka wanaenda mjini. Kwa hiyo ukiota ndoto unarudishwa kijijini, ni kwamba mambo yako yanakwenda kufeli, mambo yako yanakwenda kufungwa. Sasa tukaenda huko kijijini. Yule binti wakati tunamuombea usiku, ghafla akatuchomoka bwana. Pale kanisani kulikuwa na mlango upande wa mchungaji, sha ghafla akatoka, ni giza kumbuka, akakimbia spidi kwenye migomba. Yaani kule ni migomba tu. Tunamkimbiza hatujui hata mahali wapi kwa kwenda. Tukabaki ameelekea njia gani sijui. Ni mtoto wa watu amekimbia, na wenyeji wote walituachia sisi mle mle ndani. Hata namna ya kumtafuta tunashindwa, tufanyeje? Tukakumbuka tunao malaika. Sema malaika, kamata popote pale alipokimbilia, ale aje hapa.
Tumetulia tu tunaendelea kuomba, tunakuta mtu anakuja kama mlevi hivi, anaanguka chini, anakuja, anarudi mwenyewe. Haleluya. Kuna mambo mengi ya ajabu tumeyaona kule. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kwa nini tusimshukuru Mungu? Ndani yangu nimesikia shukurani za ajabu zikishuka tangu usiku wa manane, nasema na siku yako nimekuta shukurani zinabubujika ndani yangu. Nikasema hebu na mimi niwashirikishe baadhi ya mambo ambayo Bwana ameyafanya kule, na tuungane pamoja kumshukuru Mungu. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Kwanza namshukuru Mungu kwa jinsi watu walivyojitoa. Nilikuwa nawaza, maana kule wakasema tumewatafutia nyumba. Uzuri wa Wachaga Bwana lazima ajenge kwao, tena nyumba kali. Tulikuta nyumba nzuri imetulia, iko vichakani, polini kabisa, migomba, lakini nyumba nzuri imetulia, ina vyumba vya kutosha kabisa. Sasa lakini hakuna kitanda wala nini. Wanasema tu wanaendaga tu kwa ajili ya misiba. Haya, nyumba iko tupu. Wakati ninawazawaza hapa, Mungu akamuinua mtu mmoja tu akatupa godoro 20, sio za kuazima, za missionary. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yani tulikuwa tunajiachia tu, kila mtu na godoro lake. Bwana asifiwe. Kila mtu na godoro lake, ametulia ndani ya chumba kizuri. Walioangalia kwenye YouTube vipindi vya familia bora tulikuwa tunafanyia jikoni. Maana mahindi ya kuchoma bwana, unachoma mahindi huku mnapiga story zile za vijijini, si mnazijua. Tukaona tufanyie kipindi hivi. Bwana asifiwe. Yani ilikuwa raha, tukakuta mpaka viti vya kukunja hivi, yani alafu yani ni vitu vya ajabu. Bwana asifiwe. Tulienjoy kwenye injili. Tutaenda kila mahali, kila kona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mialiko imekuwa ikizidi. Watu wa Tanga wananiambia wana kongamano, tunaomba uje. Watu wa Geita wanasema tumesikia habari zenu, tunataka uje. Kwenye njiani mchungaji wa Mwanza Nyamagana ananiambia jamani, na huku kwetu tunawahitaji. Bwana asifiwe. Kumbe watu wanataka injili. Shida wainjilisti wa siku hizi wanaangalia tu bahasha shilingi ngapi. Anakuja, mnaniachaje? Mtanipa shilingi ngapi? Waimbaji nao ni hela tupu wanataka, lakini wanatafuta watu ambao wanakwenda wanajihudumia wenyewe, wanajilisha wenyewe. Ukiwa na ndizi unawapa, ukiwa na mwindi unawapa, lakini wamekwenda kuipeleka injili, sio kutafuta pesa kwa watu, sio kwenda kuomba. Nakwambia injili inajitegemea. Yesu alikuwa analisha watu mikate. Wana njaa hawa, watazimia njiani, wapeni mikate. Hiyo ndio injili inayotakiwa saa hii, na watakaoiwezesha ni nyinyi. Bwana asifiwe. Nakwambia M-Pesa yangu ikisoma zero, ninataka nisongeshe nakuta imejaa. Nikitaka inakwenda inaisha. Ikisoma zero, nikitaka nisongeshe nakuta imejaa. Hebu jipigieni makofi. Haleluya. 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 Tumerudi mpaka watu niliokuwa nao nimewapa hata nauli ya kurudia nyumbani. Bwana asifiwe. Na sio kwamba tumechukua kule, hakuna. Sisi nyinyi ndio mmesupport hiyo huduma. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wazungu wa leo ni nyinyi, Wamarekani wa leo ni nyinyi. Kwa hiyo unaposikia injili inaenda mahali, changamkia tenda. Nakwambia walipofunguliwa Rombo, na wewe unakwenda kufunguliwa. Walipobarikiwa kule, na wewe unakwenda kubarikiwa. Bwana asifiwe. Sasa kilichonivutia ni Zaburi ya 92 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Anasema ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa asubuhi. Si tumetangaza rehema tayari jamani? Kuna jambo jema la kufanya ni kumshukuru Mungu. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu anayoyafanya. Bwana asifiwe. Na nasikia mfungo ulipokuwa unaishia jana, watu wengi walifunguliwa, watu wengi walimuona Bwana. Kwa nini tusimshukuru Mungu kwa matendo makuu yanayofanyika hapa? Nakwambia huko kwingine watu wapo kwenye hali ngumu. Hii furaha ulio nayo hawana kabisa.
Hapa si tunang'ang'aniana madhabahu. Mimi nakwambia kule wanatamani nani atakayesimama. Wamechoka. Wateule wamechoka, wanahitaji kutiwa moyo. Mtu mmoja nilipokuwa pale, karibu wachungaji wengi wa CPC, chama cha CPCT sijui walikuwepo pale, walikuja walifurahia, wakasema hii ndio injili tunayoitaka. Feki wamekwenda mpaka kule, wanachuna hela mpaka maskini. Ako kabinti nilikuwa nakwambia, wakasema walichukua 500,000 kwangu. Yaani mtu ana ndizi ndio anauza, wanachukua 500,000 kwake, wanampa vimafuta, tukapiga mafuta. Walifurahi sana wachungaji kule, wakasema afadhali tumepata mkombozi. Wanatumalizia washirika alafu wanauzia mafuta. Mimi nilimpeleka Roho Mtakatifu. Haleluya. Walijazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa lugha, wakamtukuza Mungu wao. Hebu tusimame tumshukuru Bwana. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu popote pale ulipo. Hebu paza shukurani zako kwa Mungu tu. Leo mwambie Mungu asante. Kuna vitu amefanya kwa ajili yako. Oh, ile sadaka uliyotoa haikuwa bure. Mwambie Mungu asante. Na atafanya na kwako pia. Kuna kitu kinakwenda kufanyika kwenye biashara yako. Kuna kitu kinakwenda kufanyika kwa watoto wako, kwa sababu umefanya kwa ajili ya Injili. Yesu akasema, viuzeni mlivyo navyo mkamtolee Mungu sadaka, maana moyo wako ulipo na hazina yako ipo. Nilipokwenda Rombo na nyinyi mlikuwa kule, watu walipokuwa wakifunguliwa na nyinyi mlikuwa pale. Limotonoza, wewe uliyeomba, wewe uliyefanya chochote, rebesa, mshukuru tu Mungu. Shukuru Mungu kwa mambo anayoyatenda ndani ya kanisa letu. Shukuru Mungu kwa vitu anavyovifanya. Shukuru Mungu kwa mafundisho anayokufundisha. Mshukuru Mungu kwa ajili ya redio unaisikia mahali ulipo. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Ni wema wako na rehema zako, sio ujanja wetu. Shukuru tu Mungu leo. Ripo kosakatananda rabata ropromondorosa. Ni jambo jema kumshukuru Mungu. Ni jambo jema, ni jambo jema. Linaifurahisha mbingu, linaifurahisha mbingu. Tuwe watu wa shukurani, tuwe watu wa shukurani. Dalili moja ya watu wa siku za mwisho, sio watu wa shukurani, ni walalamikaji tu, ni wakulaumu tu, ni wakunungunika tu. Kataa hiyo dalili, sema mimi nitamshukuru Mungu. Haijalishi ninapita kwenye mambo gani, haijalishi changamoto nazo kutana nazo, nitamshukuru Mungu, nitamuinua Mungu wangu, nitampa sifa Elishadai. Bwana wa mabwana ametukuka. Lipo santanazi zomonto, lipo kondorobose teneke eremendorobose petenizo zomonto otonomoko libo sendereza. Mtukuze tu Mungu, mwinue tu Jehova, mumpe Mungu tukufu. Elishadai, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, yeye aliyekuwepo, yupo na atakuja. Wema wake ni wa milele, hajapungua lolote kwenye maisha yako. Mpe Mungu sifa, mtukuze Jehova. Chukua muda wako kumtukuza tu, msifu Bwana hata kwa yale ambayo hajayatenda, hata kwa yale ambayo bado hajayafanya, hata kwa ile shida ambayo bado unaiona. Anza kutoa shukurani, anza kutoa shukurani, anza kutoa shukurani. Usilalamike, usinungunike, mshukuru Mungu wako. Mwambie Bwana asante, najua wewe ni mwaminifu, wewe Mungu ni mwaminifu, hujawahi kusema uongo. Oh, libokosekepete nindalamanta. Daudi alikiri kabisa, alikuwa anasema nilikuwa mtoto na sasa ni mzee, sijaona Mungu amemwacha mwenye haki. Wewe kwa nini unasema Mungu ameniacha? Nasema Daudi anasema nilikuwa mtoto na sasa Sasa ni mzee, sijaona Mungu amemwacha mwenye haki. Mungu amemwacha mwenye haki. Mungu hatakuacha. Anasema niko pamoja na wewe. Ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Amekuhakikishia. Nasema hiyo mito, hiyo misukosuko, hiyo mitikisiko unayopitia haitakugharikisha. Hautagharikishwa. Lepetenezizo ontromonderementa lepesekita labramakata oromondorobosakata nizamanta. Mbingu imefurahi, malaika wanashangilia shukurani zinapopelekwa, wanadamu wanapomshukuru Mungu. Nasema mbingu zinafurahi, malaika wanaona ya kwamba kumbe wametambua kazi tunayoifanya, kazi tunayoifanya, wamekulinda, wamekutunza. Oh, ramakata, jiachie tu mbele za Bwana. Najua ulikuja na mahitaji mengi, ukisema leo nitaombea hili, nitaombea hili. Geuza mahitaji yawe shukurani, geuza mahitaji yawe shukurani. Mwambie Bwana, bado nakuamini wewe kwamba hakuna usiloweza, kwako yote yanawezekana, kwako Mungu yote yanawezekana. Anasema ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Oh, rapakaseketeneta, usiache kushukuru, haijalishi imekuja ndivyo sivyo, hukutarajia itokee namna hiyo uliyotarajia. Nasema shukurani ni lazima, shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini unalia wewe? Shukuru ropo satala, hata kama limekuumiza, hata kama limekukatisha tamaa, shukurani, shukurani, shukurani. Maadamu uliomba, shukuru, shukuru. Majibu ya Mungu sio kama ulivyotaka. Mungu hajibu kama ulivyopenda. Nasema Mungu anajibu anavyotaka. Yeye anakujua sana kuliko unavyojijua. Shukurani inakupeleka mahali, shukurani inakupeleka mahali. Limosata dana masondorobosakata. Shukurani inafungua njia, shukurani inakuonyesha mafunuo. Shukurani, shukurani. Lima katanazo mondolota zepeteteteteneza rapokosetenisa zomlemeta tana makazete ziza samanto rima kaposete zemena. Watu wanamshukuru Bwana, watu na wakushukuru e Bwana, watu na wakushukuru e Bwana. Fadhili zako ni za milele, fadhili zako ni za milele. Oh, ufadhili wa Marekani unaweza ukakata, ufadhili wa China unaweza ukazuiwa. Nasema ufadhili wa kote kote, ufadhili wa kilimo unaweza ukakatika. Nasema ufadhili wa mshahara unaweza ukaishia njiani, lakini fadhili za Mungu, fadhili za Mungu ni za milele. Yeye ni mfadhili, hana kipimo. Akiamua kuachilia pesa zinamwagika zenyewe. Akiamua kuachilia uzima, nasema magonjwa yanatoweka. Akiamua kuachilia chochote, yeye ni Mungu mwenye vyote. Yeye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, yote katika yote. Limondorobosotototo. Na ametuahidi kwamba utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Mshukuru tu Mungu kwa maneno hayo aliyokuahidia. Mshukuru Mungu. Ripa kasakata. Mbingu zimejaa shukurani. Nakwambia leo mbingu zimejaa shukurani. Nakwambia Mungu anatenda tena. Mungu anatenda tena. Yesu aliuliza, wako wapi wale kenda? Wako wapi wale kenda? Nasema, sema niko Bwana. Oh, kati ya mmoja aliyeamua kutoa shukurani, leo nimetokezea. Nasema kamilishiwa mambo yako.
Yale ambayo bado hayatimia, Mungu akayakamilishe. Yale mambo ambayo bado hayajafikia unapotaka ufike, yakatendeke. Oh, morobo senderebesata. Asante Bwana wa mabwana. Asante Alfa na Omega. Ripo kosekepete. Limondorobo sokoposetete. Limondorobo kotadabasata. Ripo mokopoko sekete nilaba. Ondorobo sokopoko tenika lamanda. Liboko poko seteniza. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Hallelujah. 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 Mungu ni mwaminifu. Umemshukuru Mungu, kuna vitu vinaenda kutendeka. Umemshukuru Mungu, kuna mipango inakwenda kukamilika. Umemshukuru Mungu, kuna vitu vinaenda kujibu vyenyewe tu. Hallelujah. Ni jambo jema kumshukuru Bwana na kutangaza rehema kila asubuhi. Hakikisha kila ukiamka asubuhi tangaza rehema. Sio ndio unampania mtu kwamba ngoja leo ataniona. Tangaza rehema. Achilia watu, achilia watu. Hiyo ndio kazi ya makuhani. Bwana asifiwe. Na yeyote anayetaka kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, popote pale alipo anaponisikiliza, sema Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Namkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Amen. Shangilie Bwana. Hallelujah. Nipo na nitaendelea kuhudumia watu. Usiseme mtumishi amechoka. Hilo ni pepo linakuambia. Nakwambia mtumishi ana nguvu tele, amejaa na moto umeongezeka. Hallelujah. Karibu kwa ajili ya huduma mbalimbali. Kama kuna chochote kinakusumbua,